Eyo eyo, karibu sana mtu wangu ndani ya Beki TV YouTube channel yako ambayo inakuwa kwa kasi kweli kweli. Hakikisha kwamba una subscribe alafu kisha unabonyeza alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea updates moto moto za michezo pindi zinapochipuka. Na leo nataka tuweze kumzungumzia huyu dada, tumhongere actually, ambaye anajulikana kama Enez Mango. Kwa wale ambao kwamba hamjui Enez Mango, Enez Mango ni beki shoto kwa maana ya defender wa kushoto ama ukipenda left back wa timu ya taifa ya soka kwa kina dada. Nazungumzia nchini Kenya Harambee Starlets, ambaye anapata posho lake na klabu ambayo inajulikana kama Farul Constanta. Inacheza katika ligi ya daraja la pili kule nchini Romania. Sasa basi huyo dada aliweza kufanya maajabu, manake alichangia magoli 26. Unajua yeye ni beki wa wakati mwingi anachangia magoli 26 katika mechi ambazo ni 13. Klabu yake hiyo ikaweza kushinda ligi ya Romania. Ilikuwa ni siku ya Jumapili iliyopita. Ilipata alama 45 zikiwa na alama 6 mbele ya klabu ambayo inajulikana kama Vulpitele Galbene ambaye ilimaliza ya pili, wakati timu ya Liceenii Topolog na vile vile pia Chindia Targoviste na FCSB ya wake kwa maana ya Femin zikakamilisha orodha ya tatu bora kwa pointi 36, 28 na 17 mtawalia. Sasa katika mahojiano ya kipekee na Beki TV, Mango alifurahi sana by the way baada ya klabu yake kuweza kusaidia kupanda ngazi hadi katika ligi kuu msimu ujao, na kusema sasa hivi anawazia makuu zaidi, na amesema kwamba amezoea mazingira ya taifa hilo la Romania, lakini changamoto iliyo ya pekee sasa hivi ambayo imebaki ni issue nzima ambayo ni ya lugha. Anasema kidogo language barrier inampiga chenga kweli kweli, manake yeye mwenyewe anajua kuzungumza vizuri lugha ya Kiingereza ambayo kwamba ni mojawapo ya lugha za taifa nchini Kenya pamoja na Kiswahili, lakini wale wa Romania wanazungumza Kiromania na Mango akijui, na wao wenyewe hawajui Kiingereza, ni ile kile cha kuomba maji tu. So akasema kidogo hiyo ndio issue, lakini anasema kidogo anajifunza funza na kutumia sana sana kidogo lugha za ishara kupasisha ujumbe na mambo kama yale. Jambo lingine pia ambalo kwamba ameligusia katika exclusive hii ni issue nzima ya racism. Kama ulivyofuatilia ni kwamba Vinicius Junior majuzi katika mechi ambayo alikuwa anachezea Real Madrid alipata shutuma nyingi sana za ubaguzi wa rangi, na si peke yake bali ni issue ambayo imekolea sana kule katika bara Europa. So ifahamike kwamba si Mango peke yake ambaye kwamba amefana kwa upande wa kina dada wachezaji ambao kwamba wanapiga soka lao nje ya taifa, bali anajiunga na Marjorie Nekesa, huyu anachezea FK Minsk Belarus kule, Esi Akida ambaye anawajibikia pale pa huko Ugiriki, na Judith Atieno ambaye anachezea Rayon Sports Rwanda. Wote hao pia waliweza kushinda ligi zao na klabu ambazo nimezitaja pale ambazo wanachezea. Wacha tumpishe tusikilize interview ambayo kwamba nimeweza kumfanyia. Ameeleza kwa machache tu yale ambayo kwamba anapitia kule na yale mafanikio ambayo kwamba amesaidia klabu yake kupanda katika ligi msimu ujao, akisema msimu ujao anatarajia kuwaka moto zaidi.
And I feel so glad winning a title on a bigger level away from home. Ni a big achievement kwangu because it has always been my dream kucheza professional football like in Europe, and winning a title in Europe is not easy, but nashukuru Mungu, it's one of my dreams that has come true. So focus sasa is on the next upcoming league. Yes, nimesettle because already it's 8 months kama niko huku, so niko sawa kabisa. Na nimesha adapt to the system of play of the team na environment pia. Maybe kidogo language, but everything is okay.
Yo, mtu wangu wa Beki TV, huyo ni Enez Mango. Kumbuka alikuwa captain wa Vihiga Queens. Alisajiliwa by the way na hiyo klabu kutoka Vihiga Queens na aliwasaidia kuweza kushinda ligi msimu uliopita, akachangia magoli mengi sana, but unfortunately ligi iliweza kufutiliwa mbali na SDT, ikiwa ni mahakama ya kutatua migogoro ya michezo nchini, kwa sababu ilisemekana iliendeshwa na Transition Committee FKF ambayo ilikuwa imeundwa na Waziri Amina Mohamed, hivyo basi haikuwa halali. But Vihiga, Mungu ni nani, wameweza kushinda ligi msimu huu ikiwa wamesaza mechi yao ya mwisho ligi kuweza kukamilika rasmi Jumamosi hii. Aisee, nasema thank you so much kwa kufuatilia content ya leo. Make sure kwamba una subscribe alafu kisha unabonyeza alama ya kengele uweze kuwa number one kupata content moto moto za michezo pindi zinapochipuka. Mimi ni beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mamburi. Hadi next time I say keep it Beki TV.